Binafsi katika kizazi chetu hiki kizazi nimeshuhudia mahusiano ambayo yalikuwa na nguvu mawili tu. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Jamani, mimi nimeshuhudia mahusiano yaliyokuwa na nguvu ni mawili tu tangu nimezaliwa. Mahusiano ya Diamond Platnumz pamoja na Wema, no doubt ni mahusiano ambayo yalikuwa na nguvu sana na yaliteka hisia za watu na ilikuwa ni talk of the town. Kwangu mimi yale ni mahusiano namba moja. When it comes to hapa nazungumzia mahusiano ambayo yalitengeneza bondi hata katika kazi na mahusiano ambayo mashabiki waliyapenda, mahusiano ambayo yametrend kuliko mahusiano yote. So, nimeona mahusiano ya Diamond pamoja na Wema, lakini pia nitamke na niseme wazi, Harmonize na Kajala ni one of the best couple, yani one of the best couple. Hawa jamaa wanaweza wakakaa kimya hata miaka miwili, lakini wakiamua kurudi wanarudi kweli kweli. Yani Harmonize na Kajala ni rahisi kuzungumzika na watu wanapenda ile couple yao, na yani sijui hata niseme nini. Hawa jamaa wafunge ndoa tu. Harmonize kama vipi, chukua jiko hilo la Kajala weka ndani mama. Mweke ndani mama huyo. Konde hatari. Konde na Kajala. Wakiamua kutrend wana trend. Wakiamua kukaa kimya wanakaa kimya. Hiyo ndio habari. Na huo ndio ukweli. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni.